Miaka ya 2002 wazazi walikuwa na presha kubwa sana, wale ambao walikuwa ni wafuasi wa soka duniani. Ilikuwa ni fainali za kombe la dunia 2002 zilizofanyika Korea Kusini na Japan. 2004 binafsi nilikuwa na presha kubwa sana kwa sababu ndo nilikuwa naanza darasa la kwanza, presha ilikuwa kubwa sana. 2010 presha pia ilikuwa kubwa kwa sababu niliingia kwenye mtihani wangu wa darasa la saba, presha pia ilikuwa kubwa sana. 2015 binafsi presha ilikuwa kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza nimejiandikisha na kadi ya kupiga kura na ni uchaguzi wa kwanza binafsi yangu kwenda kupiga kura 2015. Baada ya pale nikawa na pressure kadhaa 2020, lakini mwaka huu nimejikuta na pressure kubwa zaidi. Kwa nini na pressure kubwa zaidi? Kwa sababu nimejikuta na jukumu la kwanza la kupiga kura, lakini nimejiona kama na jukumu hivi la kutaka kugombea. Acha nione kesho kama naweza kaenda kuchukua fomu, kwa sababu ule mtaa wangu ule nafikiria kuwa mwenyekiti wa mtaa. Najaribu tu kuwazawaza kama Novemba 27 mtanichagua. Mimi naitwa Farhan Kiham, na kama ndo umewasha TV yako hivi sasa, hii ni Central Clouds TV na sasa tupo kwenye tochi. Kama ulikosa rada utapata marudio hapo baadaye. Kama ulikosa chochote kwenye Central Clouds TV utatupata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kote huko kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kuelekea Novemba 27, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuelekea Novemba 27 kuna vitu hapa kati vinapaswa kupita, watu kujiandikisha, alafu kuna watu kuchukua fomu. Sisi Central Clouds TV tukasema hapana, hatuwezi kuacha hili jambo lipite hivi hivi. Tukasema tumtafute mkurugenzi msaidizi wa serikali za mitaa kutokea TAMISEMI, kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ndugu yetu Steven Motambi yuko hapa. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Na shukran sana Hussein Mihayo kwa hayo makofi. Shukran kubwa sana.
Yeah.
Watu wengi hivi sasa homa imekuwa kubwa sana. Uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Salama, lakini TAMISEMI huko tumeshajipanga tayari.
Ya kimsingi kwanza wananchi wasiwe na homa. Watulie. Ni wakati umefika tu wa miaka 5 tufanye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Na kila kitu kiko vizuri, tumeshafanya maandalizi ya kutosha na tuko tayari kuwahudumia wananchi kwenye taratibu zote za kupata viongozi wao katika ngazi za msingi ndani ya nchi hii. Ya, kwa hiyo watu wao watulivu tu na tufuate taratibu.
Zoezi na kulikuwa na kuna hatua tatu.
Yeah.
Kuna zoezi la kujiandikisha, zoezi la kuchukua fomu, zoezi la kupiga kura. Lakini kabla yote kuna zoezi endelevu ambayo ni elimu kwa mpiga kura, elimu kwa wananchi. Kabla hatujazungumzia zoezi la kujiandikisha, zoezi la kuchukua fomu na kabla ya kupiga kura, mwamko wa Tanzania ukoje? Elimu ilifika kila sehemu kuhakikisha kwamba jambo hili kwa maana ya haki ya kikatiba inaenda kwa usawa?
Ya, kimsingi tulifanya maandalizi ya kutosha. Pamoja na kwamba tunafanya uchaguzi mwaka huu tarehe 27, lakini maandalizi yake yalianza miaka miwili iliyopita. Na tulianza kwa kutengeneza kanuni za uchaguzi kwa pamoja, tukiwa na vyama vya siasa kama wadau, tukiwa na asasi za kiraia, tukiwa na viongozi wa dini na wananchi mmoja mmoja pia waliweza kushiriki katika kuandaa kanuni hizi. Kwa hiyo tumekuwa na taratibu nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya za maandalizi na ambazo pia zilikuwa zinatangazwa kwa wananchi kabla ya kuingia kwenye zoezi la kujiandikisha ambalo lilianza tangu tarehe 11.
Kwa hiyo na hizo taratibu zote kwa zinafanyika ili kuendelea kuelimisha na kueleza wananchi kwamba kuna tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo litafanyika Novemba mwaka huu. Na matangazo haya yalipita katika vyombo vya habari, yalipitia kwa viongozi wetu, yalipitia kwa viongozi wa vyama, na kila mtu ambaye ana nafasi katika uchaguzi huu amekuwa akieleza jambo hili hata kabla ya kuanza kujiandikisha. Kwa hiyo wananchi walikuwa na uelewa wa kutosha na matokeo tumeyaona kwenye zoezi zima la kujiandikisha, namna walivyojitokeza kwa wingi na wamejiandikisha kwa namna ambayo kwa kweli imeendelea kutuweka katika namna nzuri ya kidemokrasia na kuonyesha kwamba wananchi wetu wameelewa jambo letu la uchaguzi wa serikali za mitaa katika mwaka huu.
Idadi ya kwenye eneo hasa la kujiandikisha, mwamko, mwitikio wa Tanzania ukoje na namba yake ikoje, kwa maana ya idadi ya Watanzania ambao wamejiandikisha kwenye daftari?
Naam. Kwa mwaka huu tulikuwa tunatarajia kuandikisha takribani wananchi milioni 32, na mpaka tumemaliza zoezi la kujiandikisha ndani ya siku 10 bila kuongeza siku, na tukiwa na amani kabisa, watu wakijiandikisha, wakienda kwenye vituo vyao, wanaulizia, wanapata huduma. Wamejiandikisha jumla ya takribani wananchi milioni 31, sawasawa na asilimia 94.5, ambayo jana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alitoa taarifa hii kwa umma. Ni asilimia kubwa ambayo imeonyesha kwamba Watanzania wengi wamejitokeza kama tulivyokadiria na wako tayari kufanya wajibu wao na kupata haki yao katika kuhakikisha kwamba wanafanya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko, mbona kuna baadhi ya sehemu viongozi wa vyama vya kisiasa hasa vya upinzani wanalalamika kuhusiana na utaratibu, wanadai mawakala wengine hawakuwepo wa baadhi ya vyama, wengine wanazungumzia kwamba walikuwa wanaandikishwa watoto wanafunzi ambao hawakidhi. TAMISEMI hilo mnalizungumziaje ukiwa kama mkurugenzi msaidizi wa serikali za mitaa? Mnalizungumziaje hili swala? Kumekuwa na milio mingi kutoka kwa wapinzani.
Kimsingi milio tumeisikia kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii pia, na ilikuwa pia haya malalamiko na hizo hoja zilikuwa pia zinashughulikiwa na ngazi zetu mbalimbali. Kimsingi ku eneo la mawakala, kanuni yetu ya uchaguzi ambayo tumeandaa wote kwa pamoja, tulitoa fursa ya kuwa na mawakala tangu kuandikishwa, si wakati wa kupiga kura tu, lakini tangu kuandikishwa, kwamba wawepo pale mawakala wa vyama vyote ambavyo tulikubaliana kabisa, vyama vyote 19 vyenye usajili tulikubaliana kwamba wataweka mawakala.
Wa vyama vyote na mmekubaliana, vyama vilikubaliana mawakala
Na nini makusudi kwa mawakala wale walikuwa ni kuona taratibu na wananchi wanapata huduma kadri inavyostahili.
inavyotakiwa.
Kwa mfano anakuja mtu mwenye mlemavu, anakuja mtu mzee, walipaswa kujadiliana kuona namna gani ya kumhudumia mapema.
Ndio. Au akimwona mtoto asema huyu hajakidhi.
Lakini mtoto ilikuwa sio sana. Lakini kingine ambacho kwa mawakala amewekwa ni kuona eneo la kujiandikishia kama linafaa.
Ndio.
Je, linafikika kwa wananchi na mambo yanafanana. Sasa swala tukienda kwenye swala la kuandikisha watu chini ya umri wa miaka 18, kimsingi kwenye kuandikisha hatukuhitaji kuwa na nyaraka yoyote ya kuthibitisha umri wa mtu. Lakini fursa hiyo kwa pamoja tulikubaliana kwamba baada ya kuandikisha tutaenda kuhakiki. Kwa haikupaswa watu walalamike wameandikishwa mwanafunzi, kwa sababu baada ya hapo, baada ya kuandikisha, sasa tumeingia kwenye hatua ya kuhakiki orodha ambayo tumeanza tangu tarehe 21 na tuendelea mpaka tarehe 27, ambapo ile orodha imebandikwa katika mbao za matangazo. Sasa watu wanahakiki majina yao na umri wao, na ndipo mtu anaweza akakata rufaa, akaweka pingamizi na taratibu zingine zote zikaendelea za kuhakikisha kwamba tunapitia orodha yetu ile. Kwa waliwahi mapema kusema pengine tunahisi huyu sio mtu wa miaka 18, sasa huu ndio muda mwafaka. Na ambaye anapaswa kwenda kuweka pingamizi ni yule ambaye amejiandikisha, na unafanya pingamizi katika kituo ambacho umejiandikishia. Sio unatoka Mtwara unakwenda Mwanza unaanza kupitia ile orodha.
Kuweka pingamizi.
Ni wananchi katika kitongoji chao, wananchi katika mtaa wao, wao ndio wajihakiki katika kile kituo la uhakiki majina.
Kwa hiyo sasa hivi mpo kwenye zoezi la uhakiki. Ile namba ambayo Mheshimiwa Waziri ameitaja ni wale waliojiandikisha.
Yes, waliojiandikisha.
Kwa hiyo mtaenda kuhakiki na huenda ikatolewa namba sasa kwa baada ya kuhakiki labda wamekidhi hawa milioni kadhaa ndio ambao wamekidhi.
Yes, kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo kwa hoja hiyo, kama nimekuelewa Vizuri, kwa sababu mtazamaji pia anatutazama, labda na mimi namwakilishe kwa hoja hiyo. Kama wanafunzi walionekana wanajiandikisha na wamefikisha umri wa miaka 18 au 19, wanaruhusiwa kikatiba?
Yeah. Wanaruhusiwa kabisa. Umri uko kidato cha pili, uko kidato cha msingi, umefikisha umri wa miaka 18 au zaidi, unaruhusiwa.
Haijalishi upo kidato cha pili, cha tatu, upo la saba na 8, unaruhusiwa.
Na hii iwekwe vizuri kwa sababu kuna wanafunzi wako katika shule za kutwa, kwa wanaishi majumbani mwetu, pengine walienda kujiandikisha, lakini kuna wanafunzi ambao wako kwenye shule za bweni au vyuo, wako kwenye mabweni.
Ndio. Wako bweni.
Kwa hiyo watajiandikisha katika mitaa yao ambapo yale mabweni yapo.
Bweni, yeah.
Kwa sababu nia na makusudi ya serikali za mitaa ni kuweka ulinzi na usalama katika yale maeneo, ni kuhakikisha kwamba kuna huduma zinatolewa katika yale maeneo za kijamii, lakini pia na kuna maendeleo yanasukumwa katika yale maeneo ya msingi kabisa katika nchi yetu.
Kwa hiyo kama kuna clip ambayo imeonyesha kuna wanafunzi kwamba wenyewe pia ni haki yao kikatiba, sio kwamba ni jambo la sisi tu, ni haki yao na wao.
Yeah. Ni haki yao, ni haki yao. Kwa sababu ya uniform? Hapana. Ni haki yao, whether wamevaa uniform au hawakuvaa uniform, wanapaswa kwenda kuhakikia.
Kwa hiyo uniform hujavaa ni haki yako kujiandikisha.
Na kwenda kuhakiki haitaki kwenda kwa ushabiki, inatakiwa kwenda kuhakiki umetulia, uliyejiandikisha katika kituo kile, upitie jina lako, uliangalie vizuri na uweze kuhakikisha kwamba unahakikisha zile taarifa ziko sahihi. Sasa hivi kumekuwa na ushabiki tu kwamba watu wanakwenda mahali kwenye karatasi imebandikwa kwa mbali, wanachukua hata video kwa mbali tu, unaona kuna watu hapa sio sahihi. Hapana, tunataka uripoti kwenye kituo husika kwamba mimi nimeona jina fulani na jina fulani haliko sahihi, nina mashaka nalo. Msimamizi msaidizi atafanya taratibu zote za kuletwa vithibitisho ili kuthibitisha kwamba zile taarifa ziwekwa pale, za umri au mkazi wa eneo lile zinawekwa pale na watu wanakuwa na haki yao ya kikatiba katika jambo hilo.
Ndio. Lakini kwa upande wa TAMISEMI umezungumzia ile swala la mawakala, mlikubaliana kwamba jamani tunaweka hivi na hivi na hivi.
Naam. Ndio.
Hivi yule wakala anatakiwa alipwe na chama, eh? Chama chake au ni serikali? Sasa nyinyi ndio mnatoa yale mafurushi, mawakala wa vyama.
Kimsingi kwenye swala la malipo kwa mawakala ilipaswa kila chama kifanye wajibu wake.
Ni chama za kila chama.
Ya, sisi ni chama, ilikuwa ni sehemu ya chama.
Kwa zile ruzuku zile tunazozipata zile, jamani tuzitumieni kwa mawakala.
Ruzuku unazopata ya ndio walikuwa wanatumia kwa mawakala wao. Ya, na wamefanya vizuri kwa wengi wameweka mawakala katika maeneo kadiri walivyojipanga.
Okay.
Unajua vyama pia vina ngome zake, zina maeneo yao ya kimkakati.
Potential kabisa, ndio.
Ya, wanasema hapa tuweke wakala, pale tuweke wakala.
Hapa hapana.
Ya, lakini wamejitahidi kwa kweli, kila kituo kilikuwa na angalau wakala wa chama angalau kimoja.
Hivi nimeona posti moja ya homeboy ndugu yangu Amos Makalla anatokea Morogoro, naye katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Yeye anasema Tundu Lissu hajajiandikisha.
Pinduzi, yeah.
Hivi ile ni sahihi, ni sahihi kimaadili yenu kwamba mwingine amtaje mwingine huyu hajajiandikisha na yeye amejuaje?
Kama ana uthibitisho, inawezekana ana uthibitisho kwa kutomuona kwenda kwenye eneo, na eneo husika ni eneo la makazi ndani ya nchi ya Tanzania kwenye kitongoji au mtaa. Kwa hiyo unaweza ukamuita na kumuuliza huyo kiongozi.
Ni kosa sio kosa lile?
Kama ana uthibitisho sio kosa.
Kama hana ni kosa.
Kama hana basi hatua za kikanuni zitaweza kuchukuliwa.
Sasa kakaangu Steven Motambi, tayari watu wamejiandikisha na amezungumza, namba ilikuwa kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Watu wamejitokeza, Watanzania wamejiandikisha. Uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wangependa kujua sasa anayechaguliwa ni nani na nani na nani. Cha kwanza hapo, alafu tuje sasa hivi tupo kwenye hatua gani? Kwanza tuanze hapo, wanaohusika na huu uchaguzi ni viongozi gani tunaenda kuwachagua?
Okay. Ya, tunachagua viongozi katika ngazi za msingi kabisa za nchi yetu, kwa maana ya vijiji, vitongoji na mitaa. Viongozi tunaochagua ni wafuatao. Tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya, lakini pia tuna wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambao wanachagua.
Ndio.
Kuna pale kuna kundi la wanawake na kuna kundi mchanganyiko.
Ndio.
Lakini kwenye ngazi ya mijini tunachagua mwenyekiti wa mtaa na tunachagua wajumbe wa kamati ya mtaa.
Ndio.
Hawa ndio viongozi ambao wanachaguliwa katika eneo hili. Na hapa viongozi hawa wote wanaochaguliwa, wananchi wana fursa ya kugombea hizo nafasi.
Ndio.
Na kimsingi hapa natazama fursa ambayo pengine haijatumika sana kwa maana ya wanawake.
Ndio.
Tunawatia moyo wanawake wajitokeze, kwa sababu moja, tuna 1/3 ya wajumbe wa serikali ya kijiji au kamati ya mtaa wana nafasi hizo, lakini wanaweza kaingia kwenye kundi mchanganyiko, lakini pia wanaweza wakawa ni wenye viti wa mitaa au wenye viti wa vitongoji au wenye viti wa serikali za vijiji.
Wajitokeze kugombea. Ndio.
Kwa hiyo wana nafasi nyingi zaidi kadiri tulivyoziweka pamoja kwenye kuna wadau kwenye kanuni.
Kwa wanawake kuna nafasi kubwa ambayo ndo
Wana fursa kubwa sana, lakini hata vijana wana fursa. Anaweza kagombea mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, na bado kwenye kundi mchanganyiko akaingia. Na kama ni binti ndio ana nafasi kama zile zote katika
katika
uchaguzi wetu.
sawa. Na sasa hivi tupo kwenye hatua gani? Baada ya watu kujiandikisha, umezungumzia TAMISEMI mnaendelea na zoezi la uhakiki. Lakini swala la uchaguzi tupo kwenye hatua gani hivi sasa?
Yeah, kimsingi sasa hivi tunafanya uhakiki na tuko almost tumebakiza sasa mwezi mmoja na siku kadhaa kufika mwisho wa tukio letu kwa maana ya hatima ya kupiga kura.
Ndio.
Sasa hivi kweli tunafanya uhakiki wa orodha ya wapiga kura, lakini ndani kwa ndani, ndani ya vyama vinafanya sasa hivi mchakato ndani ya vyama kutafuta wagombea, na ikifika kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 wagombea wataenda kuchukua fomu.
Ndio.
Kwa sasa hivi wananchi wanajitokeza kwenye vyama vyao kama wanachama kwenda kupata ridhaa ya vyama kuwa wagombea wa nafasi mbalimbali, jambo ambalo linaendelea, na ikifika tarehe 26 tayari sasa tutakuwa tuna wa 10 watu wataenda kuchukua fomu kwa wasimamizi wa usaidizi za kugombea zile nafasi mbalimbali ambazo nimeweza kuzitaja.
26 mwezi wa 10. Fomu. Kwa sasa hivi ni ndani ya vyama kuomba ridhaa kwa
Ni ndani ya vyama inaendelea kuomba ridhaa ya kugombea. Wakati huku tunahakiki orodha ya wapiga kura
kuhakiki orodha ile. Kwamba sasa orodha ile tayari sasa tukachukue fomu, na unataka kugombea sasa tukachukue.
tayari fomu. Kwa tukachukua fomu.
Na fomu tunaenda kuchukua wapi?
Fomu zitatolewa kwenye ofisi za umma ambapo wasajili wasaidizi watakuwepo. Kwa maana kuna ofisi za serikali za mitaa kwenye mitaa yetu kwenye miji, lakini kuna ofisi za serikali ya kijiji kwenye vijiji. Ndipo ambapo hizo fomu za wagombea zitakuwa zinatolewa chini ya wasimamizi wasaidizi ambao wameteuliwa.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuchukua fomu ndo kampeni sasa
Kutakuwa na mchakato wa uteuzi wa wagombea, kuona zile fomu zimejazwa vizuri, watu wamekidhi vigezo vizuri kabisa, na tumeweka kwa namna ambayo ni nzuri, watu wasiwe na hofu ya tumetoa muda wa siku 7 kwenye kanuni zetu, siku 7 za kuchukua, yani chukua, kaa nayo, jaza ndani ya siku 7 uirejeshe.
uteuzi. Fomu zinatakiwa zijazwe vizuri siku 7. Bana ile fomu ile ichukue na kujaza, irejeshe.
Kwa tulia, unaweza kuwa unajaza kipengele kimoja unatulia, unajaza kingine unampa mtu hakiki unatulia.
Unatulia. Kwa sheria nani ukitaka
Kwa we tumia wanasheria, tumia kila mtu unaoona kwamba anastahili ndani ya siku 7.
anafaa. Una siku 7, masaa 168 urejeshe fomu.
Kwa baadaye unatakiwa mtu arudishe zile fomu. Akisharejesha zile fomu ndipo watateuliwa wagombea, kwa maana kwenye kanuni tumeweka taratibu kwamba kwa mwaka huu itabandikwa wale walioteuliwa, waliokidhi vigezo kwa wagombea, na hata ambaye hajakidhi pia itabandikwa kuonyesha kwamba huyu hajakidhi vigezo na kwa sababu 1, 2, 3.
Hivi kwa mfano ukiwa hujakidhi vigezo pale hakuna namna tena eh?
Haitakuwepo namna kwa sababu ule muda utakuwa umekwisha, lakini kama unaweza kukata rufaa, kutakuwa na nafasi za kukata rufaa na zimewekwa pale kikanuni.
Hamna. Utakuwa umekwisha. Rufaa. Kata rufaa.
Kwa ukitumia vizuri ule muda unaweza rufaa yako ikakupa majibu ambayo yakakustahilisha pengine kupata nafasi ya kugombea.
Sawa. Hapo umezungumza vizuri sana kakangu.
Yeah.
Kuna tunapozungumzia hii michakato yote kuna kuwaga na malalamiko kikawaida.
Ndio. Yeah.
Kuna kero na malalamiko. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti.
Mwingine bana kero yake bana, mimi nimeenda pale msimamizi ana chati tu.
Yeah.
Sisi tumepanga foleni ana chati.
Yeah.
Ama bana wameenda pale wazee kipaumbele hawajapata kipaumbele wazee.
Hajapata kipengele.
Wajawazito hawajapata kipaumbele. Unaelewa eh? Au bana mimi nilifuata mchakato huu na huu na huu lakini nimefanywa figisu vitu vijana. Hayo ni malalamiko. TAMISEMI mmeandaa room gani sasa ikitokea malalamiko mpiga kura ama mgombea ama Mtanzania wa kawaida Ana malalamiko yake, utaratibu channel ya malalamiko anapaswa kuyafikisha, kwa sababu hatuna sehemu ya kufikisha zaidi ya serikali ambayo ndio TAMISEMI.
Serikali.
Tunafanyaje?
Kimsingi kwenye kanuni yetu, si TAMISEMI tu peke yetu, sisi tuna ratibu uchaguzi, lakini tumetengeneza kanuni na wadau wote kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa jambo hili lilionekana linaweza likatokea, kwa hiyo likawekewa utaratibu. Kwanza tuna kamati ya rufani ya wilaya ambayo itaongozwa na katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na malalamiko pia atayapeleka katika ngazi hiyo. Lakini pia kuna inategemea na aina ya malalamiko au hoja iliyopo mezani. Nyingine zinaweza kapelekwa katika ngazi zile za wasimamizi wasaidizi, kwa maana kwenye level ya kijiji na kwenye kata. Lakini pia kuna wasimamizi wa uchaguzi kwenye halmashauri ambao wameteuliwa.
Ndio.
Hao wote watapokea malalamiko na hoja mbalimbali na watazishughulikia.
Malalamiko. Ndio.
Lakini pia tumetengeneza kamati za maadili. Ikitokea kwamba sasa kuna kiukaji ya maadili, tutakuwa na kamati za maadili za kata na tutakuwa na kamati za maadili za wilaya. Na moja ya wajumbe wa kamati za maadili hizi za kata au za wilaya ni vyama vya siasa.
Ndio.
Vyama vyote ambavyo vina usajili ndani, ambavyo vinafanya kazi kwenye ile wilaya au kwenye ile kata, vitakutana kwa pamoja kutengeneza hicho kikao na vitapokea malalamiko na kuyashughulikia. Lakini ikishindikana katika hivyo maeneo haya ya kamati ya rufani, mtu anaona hajatendewa haki, na pia kwenye maadili hujaona utatendewa haki, bado kuna nafasi ya kwenda mahakamani kwenye vyombo vya kisheria.
Ndio.
Mtu ataenda kusikilizwa na atapata haki yake.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Tunashukuru sana kwa namna ambayo tumeendelea mpaka sasa, na kimsingi kuna baadhi ya kero ambazo zinaonekana, wengine wanaleta hoja, wengine wakaona ni kero, lakini kwenye zile sehemu ambazo ni hoja, kimsingi tunashukuru sana tumeendelea kukaa na vyama vya siasa kwa pamoja. Kwa mfano, ilivyoonekana kwenye ratiba ya mwanzo, ilikuwa imeonekana kwamba tarehe 1 ndio siku ya kuchukua fomu.
Ndio.
Walikaa vyama vya siasa kwa pamoja, tukakaa nao kama TAMISEMI, wakaweka hoja wakasema tunaomba kuwe na marekebisho kidogo ya muda wa kuchukua fomu.
Ndio.
Tukakubaliana kwa pamoja, tukasema basi itaanza tarehe 26 mpaka tarehe 1. Kwa mambo haya yote yanajadiliana kwa pamoja. Na hata mpaka leo unaona mambo mengi pengine hayajawekwa hadharani, mengi ni kwamba mengi yamejadiliwa na kuwekwa vizuri katika ngazi mbalimbali na mambo yamekwenda. Kwa hata kwa mfano wakati wa kujiandikisha hapa Dar es Salaam kulikuwa na kata ya Kipawa.
Ndio.
Kulikuwa na vituo kwa sababu ya uendelezaji wa miundombinu yetu ya ujenzi wa SGR, hii standard gauge. Kuna baadhi ya vituo vilionekana viko upande mwingine, wananchi watazunguka umbali mrefu mpaka kuzunguka kwenda. Walienda wakaka vituo siku ya kwanza, lakini siku ya pili, siku ile ya kwanza mawakala akasema hapana, tunaona vituo vimewekwa mbali, kwa nini visihamishwe? Kwa vituo 7 vilihamishwa kuwafuata wananchi. Kwa mambo mengi yamekwenda kwenda kwa mjadala, kwa makubaliano, na ni jambo ambalo limekuwa ni zuri na limesababisha wananchi wamekuwa wakitulia na viongozi wamekuwa wakitulia na kutoa ushirikiano. Hakuna jambo linaloshirikana likiwekwa mezani kwenye mjadala linajadiliwa, na kama lina mantiki na kanuni zinaruhusu linafanyika kwa ubora wake. Kwa wananchi wasio na wasiwasi, tumetengeneza mazingira wezeshi kadiri ilivyowezekana.
Tunaelekea Novemba 27.
Naam.
Umezungumza kwa uzuri kabisa. Kwa mfano sasa hivi kakangu Motambi,
Naam.
vyuo vimefungwa, vingi sana vimefungwa.
Ndio.
Automatically hao wanafunzi wamejiandikisha huko walipokuwepo sasa hivi. Aidha wako field, wako majumbani kwao. Alafu nakutaba mwanafunzi anasafiri mpaka Mwanza, ama anasafiri mpaka Dar es Salaam, ama anasafiri mpaka Dodoma. Lakini kajiandikishia Mtwara huyu, kajiandikishia Songea huyu. Na uchaguzi Novemba 27, muda ambao wapo chuo.
27. Yeah.
Hivi katika labda hii milioni 31, milioni 31 tunayozungumzia, serikali mmechapisha labda karatasi nyingi, labda gharama mmeandaa kubwa, lakini unakuta watu turnout kwenye siku ya kura ni wachache kutokana na kwamba movement iliyofanyika hapa. Hivi tunafanyaje? Kuna namna mtu ukishajiandikisha hicho kituo unatakiwa upige hapo hapo, yani hakuna namna yoyote kwamba unaweza ukasema sasa nimejiandikisha Songea lakini tarehe 27 nitapiga kura Dodoma.
Songea, yeah. Nikapiga. Ya kimsingi ni kwamba hii kimsingi watu watapiga kura kwenye maeneo waliojiandikisha.
Hii tunaiwekaje?
Mpaka sasa hivi kwa kanuni yetu tulivyokubaliana na wadau wote kwamba watu wapige kura kwenye maeneo waliojiandikisha, kwa sababu unajua uchaguzi ni wa ngazi ya msingi, ngazi ya chini sana, ya chini ya mtaa, na tulifanya kwa urahisi iweze kuwa na orodha.
Waliojiandikisha ngazi ya chini, mtaa pale, kitongoji, kijiji,
Kwa hiyo tutasikitika tu kwa baadhi ambao pengine aidha kwa majukumu, kwa mfano kama ya kishule, lakini pengine labda mtu mgonjwa, yes, amesafiri kwa dharura fulani, au bahati mbaya amehama, baada ikatokea jambo akahama, kwa kweli hao watakosa fursa ya kupiga kura.
Ama mtu ameumwa, amesafiri au amehama, ya kupiga kura.
Lakini tumeendelea kulipokea jambo hilo na kwa wadau wote tuliona ni swala la msingi. Nafikiri katika chaguzi zitakazofuata huko mbele tutaona namna bora, kwa sababu tunaendelea kukua kiteknolojia, maendeleo, tutaona sisi tutaendelea kuona namna gani ya kuboresha, kutoa fursa pengine pana zaidi kwa wananchi wetu ambao pengine watazikosa, ambao ni wachache.
Ndio
Kimsingi watakuwa ni wachache sana.
wachache.
Lakini pia siku hiyo imetangazwa tayari rasmi kwamba itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo watu hawatakuwa kwenye zile shughuli zao za kawaida za kikazi, watakuwa na fursa ya kwenda katika maeneo yao na kupiga kura. Kwa hiyo watu wanaweza wakajipanga pia. Unajua, unapokuwa na hamu ya kumpata kiongozi mzuri kwenye eneo lako na kura yako ni ya thamani, watu wajipange. Kama ni wanafunzi wajipange, wafanyakazi wajipange, waweze kutumia kuhakikisha kwamba wasikose kutumia fursa hii ya kupiga kura katika maeneo yao.
Sawa, neno lako sasa kwa Watanzania wenzako, wadau, manake unapozungumzia wadau ni vyama vya siasa, Watanzania pia, neno lako sasa.
Wote kwa jumla. Mimi neno langu nalo lisema ni kwamba nipende kusisitiza kwamba wananchi waendelee kuwa watulivu, wafuate ratiba inaendelea kutolewa ya taratibu za uchaguzi. Kama kuna swala lolote la kujadiliana liwekwe wazi katika ngazi za viongozi ambao tumesema kuna wasimamizi wasaidizi, kuna wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yale, na ofisi ya TAMISEMI iko tayari kuwapokea ili kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya uchaguzi wetu katika namna ambayo ni nzuri. Na vyama vya siasa tuendelee kuviomba kwamba vituletee sasa wagombea wazuri, waadilifu ambao wananchi wanawapenda na watawapigia kura vizuri. Na niseme pia kwamba uchaguzi wetu katika mwaka huu hakuna mtu kupita bila kupingwa. Akipatikana mgombea mmoja atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo wananchi wawe huru, wawe tayari kutimiza haki yao ya kikatiba na wajibu wao kutuchagulia viongozi ambao watakuwa ni wazuri kwa ajili ya maendeleo katika mitaa yetu na katika vijiji vyetu na vitongoji vyetu.
Na hii ndio rai kutoka kwa mkurugenzi msaidizi wa serikali za mitaa. Nilikuwa naye kakaangu hapa dakika kama 20 na hivi ndani ya Central Clouds TV. Tochi ilikuwa imemulika katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya mtaa, kwa sababu ni wasaa ambapo tawala za mikoa na serikali ya mitaa kwa maana ya TAMISEMI ndo wanakuwa nyota wa mchezo kuhakikisha kwamba kura yako ndo inakuwa future yako. Zungumza kwa uzuri kabisa kwamba hakuna ambaye atapita bila kupingwa. Utapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa ni muda wa kuzungumza vizuri na watu wako, wapiga kura wako hapa, zungumza nao vizuri sana, kwa sababu hakuna atakayepita bila kupingwa. Lakini mengi ambayo yamezungumzwa, sisi tunayachorea mstari. Tunachukua simenti, tunajenga ukuta, tunachukua kalamu, tunaweka nukta. Hatuongezi, hatupunguzi. TAMISEMI wamemaliza. Kilichobaki ni kusubiri uhakiki. Kilichobaki ni kusubiri orodha iweze kubandikwa wapiga kura. Lakini pia kilichobaki ni mchakato wa kuchukua fomu baada ya ridhaa kwenye chama chako. Kilichobaki ni wasaa mzuri wa kampeni, wasaa ambao tunakuwa honeymoon, wasaa wa kuitana kaka na dada nyingi sana, wasaa wa kupigiana simu na kutambuana kwa majina yote matatu. Alafu tutaenda kupiga kura tarehe 27. Shukrani kwa TAMISEMI, shukran sana brother kwa kuja. Elimu imefika kwa uzuri. Hii ni Central Clouds TV. Mkulima mwenzako kutokea Morogoro, mimi naitwa Farhan Kihamu, balozi mwenzako tu wa TAMISEMI ambaye niliamua kujiandikisha na nitaenda kupiga kura. Kesho nitaamua rasmi kama niombe ridhaa ya kugombea, nichukue fomu ama namna gani. TAMISEMI mtanipokea? Hawatokata jina langu kwenye kuhakiki?
TAMISEMI hatukati jina na Wananchi watakupokea.
Ama nitapita bila kupingwa.
Wananchi watakupokea na chama kitakuidhinisha kuja kugombea nafasi. Unakaribishwa sana.
Asante kwa kutazama Clouds TV. Shukrani kwa JB Kazumba, Arnold Mihayo, Hussein Mihayo, Arnold Malisa, my brother Nyaumba Joram kwa kusababisha Central Clouds TV iweze kwenda hewani.
Karibu sana.
In case ulitukosa kwenye TV, utatupata kwenye mitandao ya kijamii. Ulitukosa kwenye TV, utatupata YouTube, Instagram, Twitter, Facebook kuhakikisha kwamba story zinaendelea. Wenzako hatulali, endelea kutazama Clouds TV. Alamsik bin Nur.